Agasti 9 ya mwaka huu vilabu vya Simba, Yanga, Azam, Geita Gold FC vitakwenda kujua wapinzani ambao watakwenda kukutana nao katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa maana ya Simba na Yanga, na Kombe la Shirikisho barani Afrika kwa maana ya Geita Gold FC pamoja na klabu ya Azam FC. Mabadiliko ya vilabu ambavyo vilikuwa vinatakiwa kuanza hatua ya kwanza katika Ligi ya Mabingwa Afrika pamoja na Kombe la Shirikisho barani Afrika yameonekana kwa namna moja ama nyingine kutilia mashaka zaidi vilabu vya Tanzania kutokana na huenda wakakutana na vigogo vya soka kutokea Afrika, kwa mujibu wa posts ambazo zimekuwa shared kupitia katika mtandao wa Twitter. Kwenye social platform ukipita huko utaona uainisho. So mechi ya mkondo wa kwanza, yani preliminary round, kati ya Yanga Simba, inawezekana kabisa Yanga na Simba au Simba na Yanga wakakutana na timu moja kutokea Misri na nyingine kutokea pale nchini Algeria. Uwezekano wa Young Africans kukutana na klabu ya Zamalek ya Misri ni mkubwa sana, kwa sababu Zamalek pia nao wanaanza katika hatua ya preliminary round katika mwaka wa 2022, wakati Simba Sports Club huenda nao wakakutana na klabu ya CR Belouizdad ya pale nchini Algeria. Kama mambo yatakuwa hivi, itakuwaje sasa? Na hatupaswi kushangaa wala kusubiri kwa namna moja ama nyingine. Kama ikitokea Simba Sports Club wakakutana na vigogo ama Yanga wakakutana na vigogo kama Zamalek, Simba wao wenyewe wakakutana na CR Belouizdad kuanzia hatua ya preliminary round, CAF wenyewe inawezekana kwa wameamua ili waweke zile team top 6 ndio zisianzie preliminary na Simba wapo katika namba ya 10. So dakika 180 zinaweza zikawa ndio hakimu wa kuweza kuamua katika eneo hili. Lakini ukitizama mabadiliko haya ya top 6 ambayo yameonekana kuzungumzwa, ambayo hayavigusi vilabu kama TP Mazembe, Al Ahly, Wydad Athletic Casablanca, Raja Casablanca, Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis, kwa namna moja ama nyingine yanatilia mashaka sana mwendelezo wa vilabu vyetu kwa maana ya kwenda katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, kutokana na kuna kila dalili za wao kukutana na miamba wa soka la Afrika. Inawezekana ikawa sio story kubwa sana kwa Simba kwa sababu tayari wameshajua namna ya kuweza kuchora ramani yao ya kucheza na vigogo kama Zamalek, CR Belouizdad na vilabu vingine. Lakini mashaka yangu yanakuja zaidi kwa wananchi wenye hasira kali, Club Young Africans. Inawezekana wakakutana na vigogo vya namna hiyo na wakapambana kwa ajili ya kuweza kupindua nyota na kusogea mbele zaidi. Ilhali tunafahamu rekodi ya mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi katika michezo yake ambayo ameisimamia klabu ya Yanga katika michuano ya kimataifa, katika michezo ya kirafiki amecheza michezo mitano na amepoteza yote, hajapata ushindi hata mchezo mmoja. Kama unakumbuka, alicheza Yanga dhidi ya Zanaco akafungwa 2-1, alicheza na Rivers United akafungwa 1-0 nyumbani na ugenini pia. Yanga dhidi ya Somalia 1-1, Yanga dhidi ya Vipers ya Uganda alifungwa mabao 2-0. So hii link inantilia mashaka huko Champions League. Kama nimekosea itabidi nikoselewe. Lakini kwa Simba inawezekana hii ikawa sio story kubwa sana kwao, kwa sababu wanajua namna ya kuweza kucheza kwenye michezo hii ya kimataifa, na hata kama zinapotokea game ngumu za namna hii basi wanapambana kweli kweli. So kwa mujibu wa pote ambazo zinazungumzwa, uwezekano wa Yanga kukutana na Zamalek ya Misri ni mkubwa sana, na Simba kukutana na klabu ya CR Belouizdad ya Algeria. Sawa Inawezekana hiyo uwezekano ukawa ni mkubwa sana kutokana na namna ambavyo pods zimepangwa kutokea katika draw ambayo inakwenda kuchezeshwa Agasti 9 ya mwaka wa 2022. So kuna uwezekano mkubwa sana huo tukashuhudia kuna mtu ambaye anaweza akakutana na moja kati ya vigogo wakubwa zaidi Afrika, CR Belouizdad, kwa maana ya mnyama Simba Sports Club, ama akakutana na club kama CD Primeiro de Agosto ya Angola, katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigwa hesabu hapa, au anaweza kukutana pia na ASEC Mimosas. Umeona, kwa mujibu wa pote ambazo zinazungumzwa kuweza kuzungumzwa kumhusisha wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. Lakini Young Africans yeye ndo yuko hatarishi zaidi katika mazingira hatarishi zaidi, kwa sababu ukimwangalia inawezekana akakutana na vilabu kama Zamalek ya Misri, Al Merreikh ya Sudan, ama Al Hilal ya Sudan, ama Cape Town City ya Afrika ya Kusini, kwa mujibu wa pote ambazo zinazungumzwa katika mazingira ambayo yako wazi zaidi. So ikitokea ratiba inakwenda hivi, unaiona wapi nafasi ya vilabu vyetu kwenda katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika ama kombe la shirikisho barani Afrika? Naomba niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.